Yaani kuna misingi ambayo Jean Charles Ahoua anayo, ameandaliwa kimsingi ya mipira, ameandaliwa kimpira zaidi, tofauti na Wesu Wesu ambaye mwenye kipaji ambaye hajaandaliwa kimpira
Anakimbia eneo kubwa sana uwanjani.
bila mafanikio. Maana yake hilo ni pigo, hujaleta wachezaji ambao ubora wao unawiana. Na ndio maana wenzako anatoka Stephane Aziz Ki anaingia Chama, anatoka si Max Nzengeli anaingia Pacome. Maana yake nini? Ni wachezaji ambao madaraja hayajaachana. Huoni kwamba sasa uwanja unainama. Wewe mtoe Deborah Fernandez, alafu mtoe na Jean Charles Ahoua, mechi inayofuata mbeleni hapa. Yaani kocha ajichanganye. Toa Charles Ahoua, toa Deborah Fernandez, niwekea ndugu zako. Utakuja kusema AMBOKILE ulisema quality za wachezaji wa Simba haziwiani.
Mzamiru Yassin.
Yaani hawafanani kiubora. Hilo ni pigo.
Kuna shabiki mmoja wa Simba alisema kwamba bilioni 7 imefeli, Mo inabidi aongeze bilioni 7 nyingine ili aweze kutengeneza kikosi imara cha Simba.
Kwanza Simba hakuna usajili wa bilioni 7. Hilo mimi siliamini. Hakuna usajili wa bilioni 7 Simba Sports Club. Labda waniambie mikataba ambayo imevunjwa na makocha wengine ambao wameondoka hapa na pale na kurudisha pesa za wachezaji ambao wamevunja mikataba. Ukijumuisha pengine pamoja na madendo bilioni 7. Usajili bilioni 7 ndio ule, sio kweli. Bilioni 7 sio kweli. Yaani nakuthibitishia kwenye bilioni 1 leta wachezaji watatu wa milioni 300 300, nitajie Simba nani? Na kama hapo manake amepigwa.
Debora Fernandez, Leonel Ateba,
Hakuna, sio milioni 300. Hakuna, hakuna, hakuna.
Jean Charles Ahoua,
Labda kama wamepigwa tena hawa, hakuna. She, nakuthibitishia mawakala safari hii wanajua Simba imefika robo finali mara 5. Si ndio? Wanajua ikihitaji mchezaji wa level ya Afrika wanaongeza dau, kwa sababu wanajua hii timu imefika robo finali mara 5 ina mzigo. Unaelewa vizuri? Na ndio maana Simba jana kuchukua mchezaji ambaye amesha robo finali, nitajie nani? Nitajie mchezaji ambaye ametoka robo finali Simba amemsajili msimu huu. Nitajie. Hakuna. Maana yake angalia hata issue ya Max, issue ya nani, ya Elia Mpanzu. Elia Mpanzu anatoka kule free agent tu. Lakini migogoro yao ndani pale ya kubageni na budget. Si ndio? Amechelewa mpaka dirisha limefungwa. Maana yake nini? Hapo kuna kitu inabidi viongozi wa Simba wajitathmini katika eneo hilo. Unaelewa ninachosema? Lazima wajitathmini katika eneo hilo. Hakuna mchezaji milioni 400 Simba pale. Leo tuseme kwenye bilioni 1 Simba imeleta wachezaji wa milioni 400 400. Yaani milioni 800 mashine kutoka robo finali. Nitajie hapa. Hakuna, imebaki milioni 200, nitajie. Hakuna, hakuna usajili bilioni 7. Ila lazima watuambie tu kwamba jamani, kutokana na kuachana na wachezaji wengi, si ndio? Wakina Saido wale, sio wameachwa wale na wengine, si ndio? Wakina Sadio Kanouté na wengine, wakina Fred Michael Kouablan, wakina Pa Omar Jobe wamevunja mikataba, ukijumuisha ndio bilioni 7 pamoja na kambi na hosteli.
lakini sio za kusajili.
Lakini uniambia bilioni 7 usajili wa Simba, huo ni uongo, siungi mkono hoja hata kidogo. Hata kidogo, sio bilioni 7. Wewe bilioni 7 unaichezea? Bilioni 7 ndio usajili ule? Sio kweli. Sio kweli. Wale 150 150 wale. 150 imezidi 200 kidogo umemaliza. Hivyo ukamchukua mchezaji wa milioni 250, milioni 300 ambaye hajafika robo finali, wa nini? Anakuja kukupa nini? Haiwezekani. Mimi siamini katika hilo. Vinginevyo walete risiti tuone. Walete risiti. Wewe sema wewe nani wakuletee kama nani? Lakini ukweli ndio huo. Hakuna mchezaji, hakuna bilioni 7 pale. Ila majumuisho yote bilioni 7 ukiniambia kweli kwa bajeti ya Simba, wala sipingi. Kwa bajeti ya Simba na majukumu yote ukiniambia bilioni 7 wala sipingi. Usajili bilioni 7, wewe nani kakwambia? Sio kweli.
Chuma cha Mjerumani tumalize. Dube leo amepata nafasi kabisa ya kuanza kurejesha labda confidence ya kufunga, akapoteza.
Ya, ukiangalia bado ni kilio kile kile. Mwendelezo wa kukosa nafasi ndani ya kikosi Young Africans hasa kwa washambuliaji halisi bado ni pigo. Niliwahi kusema Young Africans imesajili washambuliaji wakati halisi, sio wa level ya Afrika kwenye kushindana. Ni washambuliaji ambao wanacheza staili hii mmoja, wakikutana na timu ambayo iko very compact, inajua hapa nini cha kufanya, time man man marking. Share hawawezi kuscore. Hawawezi kuscore. Labda timu za kawaida za mwanzo mwanzo hizi. Lakini kukutana na watu kweli, watu kweli, watu kweli haiwezi. Bado ni washambuliaji wa kawaida kabisa kabisa, wa kawaida kabisa. Na nakuthibitishia mpaka dakika hii kwenye misimu yote mitatu ambayo Young Africans imechukua ubingwa, mpaka dakika hii haijapata mshambuliaji kama Fiston Kalala Mayele.
Mwamba.
Sio Simba, sio Yanga, haijapata mpaka dakika hii ninapokuambia, misimu mitatu hii. Naomba nieleweke, misimu mitatu hii bado Simba Yanga haijapata mshambuliaji kama Fiston Kalala Mayele, sijamuona.
Ikatokea Fiston Kalala Mayele akarudi Simba au akarudi Young Africans, Vipi unaiona itakuwa miongoni mwa timu itakayokuwa na safu bora ya ushambuliaji?
Kwanza naona kabisa ni ngumu kwa Fiston Kalala Mayele kuweza kurejea tena nchini kama mshambuliaji ameweza kufanikiwa kuscore goli jumla assist pamoja na magoli 22 kwenye ligi ya kwanza barani Afrika, arudi tena hapa ni ngumu. Yaani hilo ni ngumu kabisa, haiwezekani. Utamlipa nini she? Kwa sababu huku wenyewe alikuja kwa mkopo. Timu zilikuwa zinachangia kwenye kumlipa. Kwani Yanga alimuuza Mayele? Yanga hajamuuza Mayele. Yanga apata pesa ya shukrani kwa kumlea kwa naye kipindi kifupi, maisha mengine yameendelea.
Tengeneza fomu yake,
Basi unaelewa vizuri. Lakini kwamba amemuuza wao hapana. Unaelewa ninachosema? Maana kuna kumchukua mtu kama yule, hujaenda kumlipa milioni 50 chini kabisa hapo. Milioni 50 kwa mwezi.
wanatoa wapi?
Ndio hapo sasa una vyanzo vya mapato. Milioni 50 unamlipa mchezaji sasa anaingiza nini? Umeona hilo balaa lingine? Wale Waarabu wana hela shehe. Na Fiston Kalala Mayele kitendo cha kuperform kwenye ligi ya Egypt sio kazi ndogo. Peleka kina Dube, peleka kina Baleke, peleka kina Ateba. So amerudi amekuja huku na namba alikuwa hawana huku. Lakini huku kwetu anatusumbua. Maana yake nini? Quality yao ni ndogo. Shehe Mayele jambo lingine ujue. Unajua unapomzungumzia Fiston Kalala Mayele ni mtu mshambuliaji mwingine unajua. Hatari sana yule jamaa. Hatari sana. Hakuna mshambuliaji kama Mayele nchi. Mpaka dakika hii hakuna, sijamuona mimi. Fiston Kalala Mayele sijamuona nchi mpaka dakika hii. Wote wanaruka ruka tu lakini hamna mshambuliaji kama Fiston Kalala Mayele. Ninakuthibitisha huyu Mayele angekuwa Yanga Africans sasa hivi. Huyu angekuwa na goli hata 10 kwenye mechi 7 hizi. Fiston Kalala Mayele.
Waliopo hadi sasa hawana chochote.
Si unachokiona hiki kina Baleke aruka ruka tu magoli offside hivyo. Lakini Fiston Kalala Mayele angekwepo kwenye ligi sasa hivi. She kwenye mechi hizi 7 kwa hii Yanga ambayo imepoteza pasi namna, imepoteza nafasi namna hii. Nafasi ambazo amezipoteza Yanga Africans msimu huu, anakuwa na goli 10, anakuwa top scorer msimu huu. Na niseme tu kwamba kitendo cha wanachama na mashabiki wa Simba kusema kuanza kujimwambafai mtaani kwamba mechi ya dabi tumejifunga wenyewe, mchezaji mbona kafunga nani Kevin Kijili, ni anguko. Ni anguko. Awareness ya fans wa Simba ni ndogo. Ninakuthibitishia, haiwezekani wewe unaanza leo eti kusema eti tumejifunga wenyewe, kwa hiyo pointi zimeenda kwa Simba, zimeenda kwa Yanga. Haya ni mambo ya ovyo katika soka la Tanzania, hasa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Leo nataka kujisifia umejifunga. Hivi kweli ziko sawa sawa? Unasema nimejifunga mimi mwenyewe, alafu wewe unaongoza ligi, pointi umechukua wewe. Haya mambo ya ajabu sana. Na niseme tu kwamba hata mwenyekiti Mangungu kuna wakati mwingine hawa mafans hawa wanahitajika wapewe elimu. Haiwezekani fans mwenye ushawishi katika mitandao ya kijamii anakuja kuzungumza vitu kama vile tumejifunga wenyewe, kwa hiyo pointi zimeenda wapi? Ni mambo ya hovyo sana ambayo nayaona mimi kwa upande wangu. Yeah.